Ugonjwa huu ulienea kwa haraka upande wa Kenya kutokana na ufugaji wa mifugo na kutokuwepo na udhibiti wanaoingia na kutoka humu nchini. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, takriban watu 117 waliopatikana na ugonjwa huo wamepata matibabu. Vilevile shirika hilo linasambaza maji na huduma za matibabu kwa jamii zilizoathirika, ingawa linapata changamoto kufikia jamii katika taifa la Somalia ambako ugonjwa huo ulianzia. Jana ilikuwa shangwe, nderemo na vigelegele kwa wakazi wa maeneo ya Mwea, Runyenjes, Karurumo, Ena na Embu walipokutana ana kwa ana na watangazaji wa Wimwaro FM, kituo cha redio kinachopeperusha matangazo yake kwa lugha ya Kiembu. Umri na jinsia hazikuwa kigezo, kwani hisia za wengi zilibebwa na ladha ya muziki na namna tujuavyo, utamu wa ngoma ni kucheza. Ni ziara iliyowaacha wakazi wa maeneo hayo na furaha na kuzidisha ari yao ya kusikiliza kituo cha Wimwaro FM. Meneja wa biashara wa shirika la Royal Media Deigo Ngugi alisema alishukuru shirika la biashara ndogo SMEP kwa ufadhili wao na kaahidi wasikilizaji wa kituo hicho ziara zaidi. Na kwa upande wake mwakilishi wa shirika la SMEP Frida Njeri alionyesha furaha kwa ushirikiano kati ya SMEP na Wimwaro FM kufanikisha ziara hiyo pamoja na watengenezaji mbegu Pani. Victor Wetende, Citizen Nipashe, Nairobi.